Goodluck Christopher, na leo hii niko maeneo fulani hivi ya Kabanga. Nimekutana na madogo wakiwa wanaendesha, wao wanasema ni pikipiki, kuna wengine pia wanasema ni baiskeli za miti. Bwana, mimi siwezi nikazungumza sana, lakini kifupi ni kwamba huu ni ubunifu wa tofauti ambao unapatikana katika wilaya hii ya Ngara na maeneo mengine Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hii inaitwa Made in Africa au Made in Tanzania. Baiskeli nzuri kabisa, madogo wanaenjoy na wanafurahi wakiwa wanaendesha kitu kama hiki. Nitapata nafasi ya kupiga nao story madogo wawili watatu hapa ambao walikuwa wanaendesha usafiri huu hapa. Wataelezea wanapokuwa wanauendesha wanajisikiaje. Hiyo unatengeneza mwenyewe au unatengenezewa?
Mimi najitengenezea.
Unatengeneza mwenyewe. Ili utengeneze hiyo unatakiwa uwe na vitu gani na vitu gani hasa?
Chuma na nyundo.
Kingine?
Kuna kingine.
Wewe una miaka mingapi?
Eh?
Una miaka mingapi?
5.
Miaka 5. Hiyo ulifundishwa na nani?
Eh?
Ulifundishwa na nani?
Na mtu.
Nani alikufundisha?
Mtu anayeitwa Bahati.
Bahati. Unapokuwa unaiendesha unajisikiaje?
Nilipenda.
Katika uendeshaji wako wa hii pikipiki.
Eh?
Katika uendeshaji wako wa hii pikipiki, uliwahi kupata ajali? Haujawahi kupata ajali yoyote. Ah.
Bizimana Selemani.
Bizimana Selemani. Wewe unajisikiaje unapokuwa unaendesha hii kitu?
Najisikia vizuri.
Vizuri. Unatengeneza mwenyewe au kuna mtu alikutengenezea?
Nilijitengenezea mwenyewe.
Nani alikufundisha kutengeneza?
Kaka yangu.
Anaitwa nani kakako?
Eh?
Kakako anaitwa nani?
Arnold.
Arnold. Katika uendeshaji wako, kwanza sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 10.
Una miaka 10, si ndio? Sasa katika uendeshaji wako sasa hivi hii umeiendesha huu mwaka wangapi?
Nilianza Jumapili hadi.
Ah, hauna muda mrefu kuendesha hii. Ushawahi kupata ajali yoyote? Hivi kwa mfano ikitokea mtu, ni kitu gani ambacho unatamani kiongezewe? Kitu gani unatamani kiongezewe hapa kwenye hii baiskeli pikipiki yako?
Hapa? Chuma mapambo.
Mapambo? Kama mapambo gani?
Maua. Ni vingi.
Kwa hiyo unaendesha mchana au hata usiku unaendesha?
Usiku siendeshi, naendesha.
Wewe. Mtazamaji wa Simamia TV, kwa upande wangu mimi sina la ziada. Nilikuwa na Bwana Ashel pamoja na Arnold ambao wametuonesha maujuzi ya kuendesha usafiri wa aina hii. Bwana, hii ni maajabu sana kutoka Tanzania. Madogo wamesema kwamba wanatamani kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine wakiviongeza kama urembo urembo, maua na taa, inaweza ikawawezesha pia kuendesha usiku na vitu vingine kama hivyo. Naitwa Goodluck Christopher na hii ni Simamia TV. Inshallah.